Mlima sahi, na mlima ndio kusema, mlima ndio kusema, na mtajua hamjui kwa sababu gani. Ruto pamoja na hao jamaa anaenda one term president. Mr. Speaker, nipe nafasi niongee, manake umenipa mic niongee. Amjambo wabunge? Salama sana. Mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Ndugu zetu ambao madugu wote ni wa Kenya. Hapa Kenya tunaishi kama madugu. Na ninaposema hivyo namaanisha hivi. Hata kama miaka 15 tumepoteza tukiwa tumesapoti hao jamaa zetu ambao ni jamaa wa baba, kwa kuwa tulikuwa tumpenda Raila. Si alikuwa tupenda hii jamii, lakini tulikuwa tupenda Raila kwa sera zake. Na sababu ya kusema hivi ni hivi: hawa jamaa hawakumbuki ile miaka 15 tumesimama nyuma yao. Kwa hivyo kasumba yao hata waache kusema mambo ya mlima. Mlima ni watu wa Bwana na ni watu wanaoelewa. Kwa sababu gani? Kama ingekuwa ni mlima tumesimama nao miaka 15, Kalonzo angekuwa ashakuwa president. Tuseme ule ukweli. Lakini hawa jamaa hawana shukrani kamwe. Na ndio maana nasema hatukupenda hii jamii, tulipenda nani? Raila kama kiongozi. Maanake kasumba yao si nzuri.
Member yuko totally out of
Na ukiangalia, ngoja. Tuko hapo, naja hapo hapo tayari. Naja hapo hapo tayari. Naja hapo hapo tayari. Sasa ile kitu nataka kusema. Naja hapo hapo. Naja hapo hapo. Mpaka tuanze kuchimbua mizizi. Ngoja. Ngoja, ngoja. Mpaka tuanze kuchimbua mizizi kutoka chini. Nikisema hivi namaanisha nini? Nikisema hivi namaanisha nini? Nikisema hivi namaanisha nini? Nasema hivi, hawa jamaa zetu hawa. Hawa jamaa zetu hata wangetaka tungepeleka Ruto na term moja. Umenipata? Hawa jamaa kama wangetaka wangeondoa ile kasumba yao wako nayo, Ruto angeenda term moja. Na kama hawataki, ngoja. Kama hawataki, ngoja. Kama hawataki, tunaweka kando. Tuko na mlima. Ambapo sasa mlima sio kama hao jamaa. Hao jamaa kama angekuwa na usemi, na nio Raila angekuwa president. Hao jamaa kama angekuwa na usemi, Raila angekuwa president. Lakini saa hii watu walio na usemi, tulia hapo. Watu walio na usemi, ngoja. Ngoja, hakuna information. Umesema hakuna information. Umesema hakuna information. Usianze kuwa na mlengo. Usianze kuwa na mlengo. Umesema hakuna information. Wacha nimalize kuchangia. Vile umesimama na Midio hapa. Midio hakuuliza swali. Midio hakuuliza swali. Midio hakuuliza swali. Kwa hivyo wacha na mimi nimalize kuchangia. Midio hukumuuliza swali na hakuuliza information yote, hakupewa. Hakupewa information yote. Kwa hivyo nipe nafasi nichangie mimi. Nipe nafasi nichangie. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Kama hao jamaa angekuwa na usemi, hao jamaa tuliunga mkono miaka 15, kama angekuwa na usemi, Raila angekuwa president this now. Umenipata? Lakini saa hii maana wametuonyesha kasumba mbaya. Tuko na mlima saa hii. Na mlima ndio kusema. Mlima ndio kusema. Na mtajua hamjui kwa sababu gani? Ruto pamoja na hao jamaa anaenda one term president. Amini usiamini hiyo. Na game iko namna hii. Game iko namna hii. Kalonzo sitting president. Sawa? Kalonzo is a candidate, presidential candidate. Halafu Matiang'i atakuwa deputy. Umenipata? Nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Halafu mkuu, ngoja, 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 ngoja. Waziri mkuu, wewe Mr. Speaker, nipe nafasi bwana. Protect Protect me. Halafu nimesema hivi, ngoja tulia hapo. Tulia hapo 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 hapo. Nimetoka kusema Kalonzo hatakuwa president candidate. Halafu Matiang'i ambaye ni Fred Matiang'i hatakuwa deputy president. Halafu ngoja tulia. Halafu waziri mkuu hatatoka mlima. Na tena tuunganishe. Halafu mambo tujazilie hapa, tujazilie, jazilie, tujazilie, jazilie. Ngoma itaenda one term president. Ruto ataenda one term president. Na hakuna kitu Ruto amefanyia wananchi.